Mazingira ya shule za bweni yanaaminika kuwa bora katika kuwasaidia watoto kufanya vizuri zaidi kuliko wanapokuwa nyumbani. Pia inaaminika kwamba mtoto anapopata uzoefu wa maisha ya bweni anapata nafasi nzuri zaidi ya kuweka mkazo katika masomo kuliko anapoishi na familia yake. Hoja hii inaungwa mkono na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, ambaye anaona kuwa shule za bweni zinaweza kusaidia katika kupandisha ufaulu kwa watoto kutokana na sababu mbalimbali, huku ufuatiliaji wa karibu wa maendeleo ya mtoto wakati akiwa shuleni ukiaminiwa kuwa tofauti na ule wa nyumbani.
Tunaweza tukapanga sasa mikakati katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kuanza taratibu ku phase out shule za day, shule za kutwa, ili tubaki na shule za boarding. Shule za boarding ni kivipi? Ni kwamba zile zile shule za day unazoziona leo, zile zile tunaanza kuzijengea mabweni, ili sasa wanafunzi wanaosoma kutwa wa sekondari wanahamia sasa bweni, ili mambo yaweze kuwa mazuri katika nini? Kuwa manage vizuri watoto kitaaluma, kuwa manage vizuri kinidhamu, kuwa manage vizuri kimichezo pia. Leo mtoto anakwenda day, kwanza anapanda, anatafuta, anaenda kutafuta basi, atasubiri basi wakati fulani hata alipati kwa wakati, anaamua kupanda bodaboda, baadaye bodaboda njoo nichukue, bodaboda njoo nichukue, baadaye unachukuliwa wewe mwenyewe tena. Lakini vile vile ni kwamba mazingira kwa ujumla mtoto wa day yanakabiliwa na mambo mengi. Mzazi yuko kwenye foleni mpaka afike nyumbani inachelewa. Kwa hiyo mtoto anaweza kufanya matabia yake anayoona yeye kwa kuzijua ratiba za mzazi. Basi ni vizuri watoto hawa pengine kwa miaka kadhaa tuka plan Dar es Salaam ikawa sasa na shule za boarding ili tuweze kuwasaidia watoto wetu vizuri, wasiweze sasa kuwa na makazi mengi majumbani, tuweze kuwamonita katika behavior zao na kila kitu. Kwa reference gani? Kwa reference ya shule ya Azania iliyofanya vizuri tu kwa sababu ni shule ya boarding.
Hata hivyo, pamoja na ufaulu wa watoto wanaoishi mabwenini, lakini inaaminika kuwa wapo kwenye hatari ya kujifunza tabia mbaya zinazoweza kuathiri maisha yao ya baadaye. Na sasa ni kwa namna gani changamoto hii inaweza kufanyiwa kazi ili shule hizo za bweni ziweze kuwa na matokeo chanya?
Kumekuwa kuna changamoto gani za shule za boarding? Watu wanasema mambo ya ndoa, mapenzi ya jinsia moja na vitu vingine. Lakini ni kwamba ukiangalia mpaka sasa athari zilizopo kubwa za kitaaluma kati ya hizi day nyingi na boarding, kiukweli hata matokeo boarding zinakuja angalau ziko na matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba hata kwenye behavior kama kwetu tumedhamiria, tuna mapatron, tuna mamatron, tumedhamiria vizuri, nako atakwenda vizuri zaidi kuliko pengine hali ilivyo sasa. Hayo ni mawazo, lakini mwisho yatashirikisha wadau.
Nini kauli ya wadau wa elimu juu ya matamanio haya ya mkuu wa mkoa?
Ni kweli kwamba ukiwa na shule nzuri ya bweni, walimu wa kutosha na vifaa vya kutosha, ni kweli kuna uwezekano mkubwa wa wanafunzi kufanya vizuri katika mitihani yao. Na amesema hili jambo litakuwa la muda mrefu. Na kwa maoni yangu ni kwamba labda halitakamilika leo au kesho. Kwa hiyo katika hali hii kuna haja ya kuhakikisha kwamba bado tunaziangalia shule za kutwa ambazo bado ziko kwa kiasi kikubwa sasa hivi Dar es Salaam. Tuangalie changamoto ambazo ziko katika hizo shule, kama tunaweza kukabiliana na tatizo la usafiri, kama tunaweza tukawaelimisha wazazi ili wapate muda mkubwa zaidi wakawa na watoto wao, kwa sababu shule haitaweza kutatua matatizo yote ambayo yanatokea katika jamii.
Lengo hasa za shule za bweni ni kuleta wanafunzi wa maeneo mbalimbali kujifunza tamaduni tofauti, lakini kama wanafunzi wote watakuwa ni wa Dar es Salaam, kama sababu nyingine zote zitasaidiwa kuondoka, usafiri ukawa vizuri, wanafunzi ni vizuri wakakaa nyumbani, lakini kwa sababu ya sasa zilizopo, shule za bweni zina manufaa zaidi.
Wazazi ndio wahusika wakubwa katika hili.
Mara nyingi huwa saa nyingine linaleta shida vile vile kwenye hizo boarding, kwa sababu kuna watu sasa hivi tulisikia hizo boarding watu wanakuwa wanafanyana mambo ya sio ya kiungwana, yani kufanyana mambo ya yani wao kwa wao. Serikali inatakiwa iangalie, inaweza kuwa sawa kama serikali ina nia nzuri kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili wasome kwa ustaarabu, waweze kuperform vizuri, lakini vile vile waliangalia hilo swala.
Naona yani wazazi sasa hivi yani tushike hawa watoto. Mimi naona wakienda kukaa kwa bweni, kwa sababu sasa hivi tabia ni nyingi. Watoto wana tabia hii, mtoto huyu ana tabia hii, mtoto ana tabia hii. Kwa hiyo ni rahisi hata mtoto yule ambaye wewe mwenyewe umemlea nyumbani kwenye maadili, akaenda kule akashika tabia za watoto wengine. Naona mimi bwana, hii mambo ya bweni kwa Dar es Salaam haiwezekani.
Katika mazingira kama haya ni vyema serikali ikajiridhisha na ubora wa huduma zinazotolewa shuleni kama vile malezi, michezo, mawasiliano ya mara kwa mara baina ya mzazi na mtoto wakati wa kufanya uamuzi huu wa kuweka mkazo katika shule za bweni. Upendo Michael, Azam News.
Azam TV.
Burudani kwa wote.